Bana, ikifika mwezi wa 5 mwaka huu hapa wa 2024, yani mwezi ujao hapo, ZARI pamoja na Shakibu watakuwa wametimiza anniversary yao, wametimiza mwaka mmoja katika ndoa. Na hili jambo ni jambo ambalo kila mmoja anashangazwa kwa sababu ni kati ya ndoa ya ZARI ambayo imedumu kwa muda mrefu sana. Unakumbuka ZARI baada ya kuachana na Diamond Platnumz alibadilisha wanaume hapa na pale, lakini baadaye amekuja kutulia kwa Shakibu, na Shakibu na ZARI kila mmoja anasema japokuwa Shakibu bado ni mdogo kidogo, lakini kimuonekano wameendana sana na ZARI. Na ZARI ni mwanaume ambaye ametokea kumpenda sana. Unajua mwezi wa pili pale waliachana, lakini baada ya muda kidogo Shakibu pamoja na ZARI wakarudiana vizuri kabisa na wakaenda Saudi Arabia pale wakakaa kama wiki mbili na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea. Kuna kitu ambacho kimetokea na ZARI mwenyewe ndiye ambaye amesababisha hili jambo liweze likaonekana hadharani kabisa. Kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Shakibu. Watu wengi wanasema jambo hili limekaaje? Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Shakibu pamoja na ZARI mahusiano yao hayapo, yani kwamba ni kiki tu ambayo ZARI pengine anamlipa Shakibu ili aonekane kama ana mume au ana mpenzi, lakini kiukweli kabisa ukianza kuchunguza kuna vitu ambavyo vinaendelea na vitu hivi vinaashiria kabisa kwamba pengine ZARI pamoja na Shakibu hawako sawa. Sasa hivi ni zaidi ya wiki ya tatu hatujamuona ZARI akiwa na Shakibu, na unajua sasa hivi tupo kwenye kipindi cha Ramadhani, na watu wengi wanasema hii imekaaje? Kwa sababu ZARI na Shakibu wangekuwa bado hawajafunga ndoa, hilo jambo lingekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwamba ZARI na Shakibu inakuwa ni ngumu kuonana kwa sababu hawajafunga ndoa. Lakini cha kushangaza zaidi, watu hawa tayari wamefunga ndoa, ni mume pamoja na mke, lakini cha kushangaza kila mmoja yuko na harakati zake, kwamba ZARI yupo huku na Shakibu yupo kule. Lakini kuna video mbalimbali ambazo ZARI akiposti sasa hivi, na ukitazama kwa makini kabisa utagundua kabisa kwamba sasa hivi ZARI hayupo sawa. Kuna video ambayo ZARI ameposti na ukitazama kwa makini utagundua kabisa kwamba ZARI sasa hivi ana stress, ana mawazo na vitu kama hivyo, na watu wengi wanahisi labda pengine mawazo haya ni kupoteza penzi la Shakibu. Asilimia kubwa wanahisi sasa hivi hapa hakuna penzi. Unajua mara nyingi sana watu wengi wanasema kwamba mapenzi ya long distance inakuwa ni ngumu sana mapenzi haya kudumu, kwa sababu sasa hivi ZARI yuko ya South Africa na Shakibu yupo wapi Uganda na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema ile jambo ni kama halijakaa vizuri na ni jambo ambalo pengine linaweza likavunjisha ndoa hii ya ZARI pamoja na Shakibu. Wanasema hapa kama kweli kuna ndoa na kama ni kweli ZARI pamoja na Shakibu ni wapenzi, basi Shakibu na ZARI itabidi wakae muda mrefu wakiwa kwa pamoja. Kwa mfano sasa hivi Shakibu ilibidi aweze kuwepo pale South Africa aweze kumfariji ZARI na vitu kama hivyo. Hilo jambo watu wanasema hapa pengine tunapigwa kwamba hakuna ndoa au wameachana na vitu kama hivyo. Kuna story nyingi sana ambazo zinaongelewa kupitia Instagram, nikaona kwa nini nisiwe kesi nisikusogezee hapa pia, tuweze tukajadiliana kwa pamoja, tukachati jambo hili limekaaje upande wako. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.